Bwana Yesu asifiwe sana sana. Kipekee sana nipende kutumia fursa hii adhimu kukusalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Nayezungumza na wewe si mwingine, naitwa Emmanuel Anganisye, mtumishi katika huduma ya eChurch Global. Imempendeza Mungu tena kwa neema zake tuweze kuonana siku hii ya leo, na kwa dakika chache sana tulizonazo tuweze kushirikishana ujumbe wa neno la Mungu siku hii ya leo. Lakini kabla sijakuletea ujumbe wa neno la Mungu, ningependa nianze na je wajua. Je wajua kitabu cha Biblia kimsingi ni mkusanyiko wa makundi takriban matano ya vitabu. Na kundi la kwanza ni vitabu vya historia, mfano kitabu kile cha Mwanzo na Kutoka. Lakini kundi la pili ni vitabu vile ambavyo tunasema ni vya ushairi, mfano kitabu kile cha Zaburi na kitabu cha Mithali. Lakini kundi la tatu ni vitabu vile tunavyosema ni vitabu vya kinabii, mfano kitabu cha Nehemia. Kundi la nne ni vitabu ambavyo tunasema ni Injili, mfano kitabu kile cha Mathayo ama Luka. Lakini pia kundi la tano na la mwisho ni vitabu ambavyo tunasema ni nyaraka, mfano waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Karibu tuweze kujifunza ujumbe wa neno la Mungu siku hii ya leo. Ujumbe ambao tunao siku hii ya leo una kichwa kinachosema furaha nyakati zote. Nasi tunakwenda kusoma ujumbe kutoka neno la Mungu na kutoka kitabu kile cha Warumi sura ile ya 5 kuanzia mstari ule wa kwanza. Na Mungu anasema, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na mwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake, na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika somo hili ambalo tumesoma hapa, katika andiko hili, kimsingi tunaona hapa ya kwamba Mtume Paulo anajaribu kuwaambia hawa Warumi kwa habari ya kuwakumbusha ya kwamba imani walionayo wameipokea kupitia neno la Kristo. Kwa maana Mungu anasema imani kuja kwa kusikia na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Lakini pia akasema ile kwamba wameweza kusikia neno la Mungu ambalo kimsingi limeweka imani ndani ya mioyo yao, hiyo pia ni ishara ya neema ambayo imefunuliwa kupitia Yesu Kristo. Na ndio maana akasema kwamba tunaishi kupitia neema hii ya Yesu Kristo. Na akasema pia tunasimama na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambacho ni kitu ambacho hata leo tunaweza tukakiona katika maisha yetu, ya kwamba tunatembea vifua mbele, tunajiamini sana katika mambo yetu, tunaishi jinsi tunavyoishi siku ya leo ni kwa sababu utukufu wa Mungu, tumaini letu katika utukufu wa Mungu ni kubwa sana. Lakini pia uwepo wa Mungu katika maisha yetu ni mkuu sana, lakini pia neema ya Mungu inatufunika usiku na mchana. Lakini Mtume Paulo anaendelea pale chini, anasema ya kwamba tusifurahie tu pale tunapoona neema ya Mungu inazidi kutiririka na kumwagika katika maisha yetu. Anasema hata katika nyakati za dhiki pia tunapaswa kuwa na furaha. Anasema furahini katika dhiki pia, mkijua kwamba dhiki huleta saburi. Katika Kiingereza neno saburi ni perseverance. Perseverance maana yake ni ile hali ya kusimama kimsimamo wa kuhakikisha kwamba huyumbishwi na jambo lolote, hata kama unapitia hali ngumu, hata kama mambo yameenda jinsi ambavyo ni tofauti na ulivyokuwa umefikiria, bado huteteleki, bado huyumbiyumbi. That is perseverance. Hiyo ndo perseverance. Kwa hiyo ndo maana sasa Mtume Paulo anajaribu kusisitiza sana hapa ya kwamba dhiki huleta saburi na saburi huleta character, ambao hapa wametumia neno la Kiswahili uthabiti wa moyo. Kwa hiyo saburi inaleta uthabiti wa moyo ama inajenga character, ambao sasa hiyo ikijengeka vizuri inazalisha tena tumaini jipya. Na ndio maana sasa mtu wa namna hii ni mtu ambaye hawezi kuyumbishwa, kwa maana kwamba mambo yote ambayo yanatokea katika maisha yake yote yanamdraw, yanamleta katika tumaini la Mungu. Na hivyo furaha ambayo imejawa na utukufu wa Mungu na neema ya Mungu inaendelea kudhihirika katika maisha ya huyu mtu. Kwa hiyo mtu kama huyu anakuwa na furaha wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi leo tumekuwa na maswali mengi. Kwa mfano, unapitia changamoto kiasi kwamba unafikia mahali unajiuliza, kwa nini mimi? Kwa nini mimi nipitie katika changamoto kama hii hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kupitia neno hili tunajifunza hapa kwamba kumbe mambo mengine ambayo tunapitia katika maisha yetu ni kwa ajili ya kutujengea saburi, ni kwa ajili ya kutujengea saburi ambayo kimsingi hiyo saburi itatujengea character mpya, itatujengea msimamo fulani hivi ambao kimsingi hatuwezi kuyumbishwa tena na jambo jingine lolote. Lakini pia watu wengine pia watakuwa na swali la kwamba Mungu uko wapi? Kuna nyakati tunapitia unaona kama vile Mungu amekusahau. Kuna wakati tunapita unaona kabisa kama vile mambo hayaendi tena. Unaanza kujiuliza, Mungu, Uko wapi? Tunasahau ya kwamba Mungu ni omnipotent, kwa maana kwamba ana nguvu zote, lakini pia ni omnipresent, kwa maana kwamba anapatikana kila mahali. Kwa hivyo tukifikia mahali ambapo kama vile hatumuoni Mungu, tujue ni kwamba sisi ndio tumeondoka katika uwepo wake. Sisi ndio tumekwenda mbali na yeye, kwa sababu yeye yuko kila mahali. Kwa hiyo tukiona hatumuoni, shida sio Mungu, shida ni sisi. Kwa hivyo tunapaswa kumwendea Mungu, maana amesema nikaribieni nami nitawakaribia. Kwa hivyo ni jukumu la sisi sasa kumkaribia Mungu ili tuweze kumuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia wakati mwingine huwa tunafika mahali tunamuuliza Mungu, kwa nini umeruhusu jambo hili? Yamkini mzazi wako alikuwa akiugua na amefariki. Unafika mahali unaweza kuanza kumuuliza Mungu kwamba kwa nini umeruhusu jambo hili? Yamkini kuna jambo zito sana ambalo unalipitia, kuna kitu ulikuwa unakitegemea lakini hakijaenda sawa. Tunafika hatua ya kumuuliza kwa nini Mungu umeruhusu hili jambo? Lakini kimsingi kumbe tunapaswa kumwendea Mungu aweze kutuganga mioyo yetu. Tunapokuwa tumejeruhika katika mioyo, hatupaswi kukaa chini na kuanza kuuliza kwa nini hiki kitu kimetokea, bali tunapaswa kumwendea Mungu kwa ajili ya yeye kutuganga, kwa ajili ya yeye kutuvusha katika eneo, kwa ajili ya yeye kutufariji hata pale tunapokuwa tumepitia nyakati ambazo zimekuwa ni nyakati ambazo zina maumivu sana katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini swali jingine sana ambalo watu wengi huwa wanapenda kumuuliza Mungu, tunapenda sana kuuliza ni nini, kwamba natamani sana nijue mapenzi ya Mungu. Na watu wengine tunakuwa na picha ya kwamba tunadhani labda kwamba Mungu atakuja katika maisha yetu na atupatie atupatie katiba au atupatie ilani ambayo itatuongoza katika maisha yetu. Lakini kumbe kimsingi tunapaswa tu kumfuata Roho Mtakatifu, kumuuliza Roho Mtakatifu katika habari ya maisha yetu. Atatuongoza siku na mchana, siku kwa siku, katika kila jambo ambalo tunahitaji kulifanya katika maisha yetu. Kabla tujafanya maamuzi yoyote, tunapaswa kumuuliza Roho Mtakatifu ya kwamba atusaidie, atuongoze, atushauri, maana yeye ni mshauri wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Katika maisha yetu ya kila siku, mambo muhimu sana ya kuzingatia ni kwamba tunajenga, ni hakikisha kwamba unajenga mahusiano na Mungu, lakini pia unajenga mahusiano mazuri pia na watu. Haya ni mambo muhimu sana katika maisha yetu kila siku. Na ukiweza kuyajenga hayo vizuri, utakuwa na furaha wakati wote. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu linatuambia hivyo, ya kwamba tunapopitia hata katika nyakati za dhiki, tunapaswa kuwa na furaha, kwa maana dhiki huleta saburi ama perseverance, ambapo perseverance huleta character, ambapo character hapa neno ambalo limetumika ni uthabiti wa moyo. Lakini pia uthabiti wa moyo huleta tumaini, kwa maana kwa mantiki nyingine kwamba inaturudisha katika uwepo wa Mungu. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu, tunakushukuru sana kwa siku ya leo. Asante kutufundisha somo hili muhimu. Asante kwa neema na fadhili zako, Mfalme amani. Tusaidie kuweza kuliishi neno hili likatusaidia katika maisha yetu usiku na mchana. Neema yako iendelee kuwa pamoja na sisi usiku na mchana, na ukaendelee kutupigania sawa sawa na fadhili zako. Amen. Nikushukuru sana mpendwa kwa kuwa pamoja nasi siku hii ya leo. Kama hujasubscribe, tukuombe sana na kutukusihi kwa moyo wa dhati kabisa uweze kusubscribe, lakini pia uweze kuturn on notifications ili tukiweka somo jipya usiweze kupitwa. Lakini pia unaweza kufanya injili pamoja na sisi kwa kushare link hii na watu wengine, na Mungu atakubariki sana. Asante sana kwa siku hii ya leo. Nikutakia wakati mwema na tuonane tena wakati ujayo kwa neema ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Amen.